Ametukidhia, na tujue ya kuwa mtoto yoyote ambao kwamba yuwajua na yuko na yakini, yuko na baba na mzazi, anajua mambo yangu biidhnillah haitafeli, kwa sababu babangu yanaendea mbio, mamangu yanaendea mbio. Ikiwa kwa kiumbe ukiwa na yeye karibu, unajua ataenda mbio ufanikiwe. Je, kwa yule aliyeumba viumbe, kwa nini tuwe na shaka na yale yanayotusibu wakati yale yote yanayotusibu yeye ndo ameyakadiria na yeye ndo ametupangilia? Wallahi, pale tutakapojua siri ya Allah kwa yale yote anayotusibu sisi, tutashukuru na tutafurahia kwa mengi anayotusibu sisi. Ni sisi tuseme wa ufawidhu amri ila Allah. Angalieni Yaqub alayhi salatu wassalam, ndugu zake Yusuf walipokuja kwa Yaqub na wakamwambia Yaqub, tupatie ndugu yetu twende naye tucheze, tufurahike, tule. Akasema inni akhafu an yakulahu dhib, mimi nahofia mtoto wangu asiliwe na mbwa mwitu. Akasahau ya kuwa kila kitu kinapangwa na Allah, akasahau lolote lilopangwa na Allah aliyepukiki. Fala yanfa'u alhadhar ma'a alqadar, hainufaishi hadhari kwa kitu alichokadiria Allah. Aliposema naogopa aliwe na mbwa mwitu, jawabu likaja, wajau ala kamisihi bidamin kadhib, wakaja na kanzu ya ndugu yao kwa udamu ya urongo, na wakamwambia baba yao, tulikuwa sisi twacheza tukamsahau Yusuf, kisha Yusuf akaliwa na mbwa mwitu. Wama anta bimuminin lana walau kunna sadiqin, na wewe hautakuwa mwenye kutuamini sisi hata kama sisi ni wa kweli. Wakamsingizia mbwa mwitu kwa uzushi walioweka, wakaleta damu ambayo kwamba ya uongo. Lakini pale tu Yakubu aliposema inni ashku bathi wa huzni ila Allah, pale Yakubu aliposema wa ufawidhu amri ila Allah, moja kwa moja aliletewa mtoto wake na akapata bishara kubwa kutoka kwa Mola wake, macho yake yakarudi na akapata kuonana na mtoto wake. Ni kitu gani kilimpatia Yakubu huzuni mpaka macho yake akapoteza? Ni pale alipoletewa kanzo, wajao ala kamisihi bidamin kadhib, ile kanzo ilimpatia huzuni kwa kumpoteza mtoto wake hadi macho akapotea. Lakini kumbe Allah ni muweza wa kila kitu. Sababu iliyokufanya uhuzunike ndiyo sababu pekee anaweza ileta ikakufanya baadaye ufurahike. Na Nabii Allah Yaqub baadaye Yusuf akatumana kanzu aletewe, ikawa ni sababu ya furaha. Idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yati basira, chukueni kanzu yangu hii ipelekeni kwa babangu, mumtupie kwa uso wake, atapata macho yake. Kwa nini uhuzunike? Kwa nini usiridhike katika mitihani na ukusibu? Wenye hekima wasema mtihani wowote ukikusibu na ukose kuridhika ubabaike, basi hiyo ni alama kuonesha mtihani ule ni adhabu kwako. Mtihani wowote ukikusibu na ukasubiri ukavumilia, basi hiyo ni alama mtihani ule wewe ni kafara kwako, itakuvutia madhambi yako. Na mtihani wowote ukikusibu na wewe ukaridhika na ukafurahika, basi hiyo ni alama ya kuonesha mtihani huo unakupatia daraja siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala na mbele ya viumbe wote. Ndugu Waislamu, ni lazima sisi turidhike na yale yote ambayo kwamba Allah ametupangia, kwa sababu hakuna namna ya Allah kutupenda sisi mpaka pale atakapotutahini sisi. Inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sakht wa ala qadri al-iman yakunu al-bala. Allah akikupenda atakutahini. Ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhania wataachwa waseme tumeamini na wasipate mitihani, wasipate misukosuko? La. Na kwa sababu manabii ndio viumbe wa kwanza wanaopendwa na Allah zaidi, ndio wao walikuwa na mitihani zaidi kuwashinda wowote yule, na yoyote atataka kuwaiga wao, bila shaka lazima ajiandae na mitihani itakao msibu. Lazima sisi turidhike Kwa mitihani ambayo kwamba inatupata kwa sababu Allah anatupenda zaidi. Na wallahi tukiangalia ndani ya mitihani tutaona Allah anatupenda. Kuna kisa kimoja, tajiri mmoja ilikuwa jirani yake atakujua huyu anahifadhi hela zake wapi. Siku moja jirani akaja kumlilia tajiri yule na kumwambia, bwana, mimi niko na deni, ikifika muda fulani sijalilipa hilo deni, basi mimi nitaingizwa gerezani. Tajiri akamuuliza hela kiasi gani wadaiwa? Akamueleza kiasi cha pesa anachodaiwa. Basi yule tajiri akaenda kuchukua zile hela, zile fedha, na yule jirani yomtizama wapi ndo anatoa zile pesa. Akamuhesabia kiasi anachotaka, akamwambia chukua kalipe deni yako. Lakini lengo lilikuwa si kulipa deni, ni kuangalia wapi huyu anaweka hela zake. Baadaye siku miongoni mwa siku sasa ashapanga ramani, ashapanga namna atakavyomuibia yule. Akasema mimi nitafanya bidii niingie taratibu sebuleni, kuna mtoto wake mdogo nimchukue nimtoe nje, na bila shaka mama akisikia mtoto yuko nje yualia, atatoka amfuate mtoto wake. Akitoka itakuwa nimebakia mimi na baba, nammaliza baba, niibe mali nitoke niende zangu, hakuna atakayejua. Amesahau ya kuwa sisi twapanga, lakini mwisho alichotupangia Mungu ndiyo kitakachokuwa. Mwisho aliyotupangia Mungu ndiyo kitakachokuwa. Basi akamtoa mtoto kama alivyopanga. Mara radi yapiga, rasha rasha zinaanza kutoka mbinguni za mvua. Mama yosikia mtoto yualia, akadhania labda mtoto yuko na babake chumbani. Ameenda chumbani, akimwangalia baba, mtoto hayuko, yeye yafanya shughuli zake. Yamuuliza mtoto yuko wapi? Ambia si umemweka sebuleni? Mimi sijamchukua, labda basi katolewa nje, maanake sebuleni hayuko. Mama akaamua atoke akamfuate mtoto. Baba akasema la, tunatoka pamoja tukamfuate mtoto. Hapo mwizi ambao kwamba ni jirani akasema kazi imekuwa nyepesi, ilikuwa atoke mmoja nimalizane na huyu aliyebaki, lakini wametoka wote wawili. Kwa hiyo kilichobakia ni mimi nichukue hela niende zangu, hamna tabu. Basi wameenda kumtafuta mtoto, mvua yanyesha sasa, imeanza kwa nguvu. Wamempata mtoto kwa furaha, wanajiuliza maswali, imekuwaje mtoto katoka mwenyewe ndani ya sebule chumbani, sebuleni ndani ya nyumba ametoka mwenyewe, imekuwaje? Sasa ile wakirudi taratibu, radi imepiga ile nyumba, imeporomoka yote chini, imeanguka nyumba yote chini. Wanapofika katika ile nyumba, wanasikia mtu asema nisaidieni, nisaidieni, na mkononi amekamata kitita cha hela. Sasa yule mke alipomuona akasema huyu ndo kapanga njama zote ila apate kutuibia tamu yako vizuri kabisa. Yule baba ambaye kwamba ni bwanake mke amekuja yomsaidia yule kumtoa yale matofali, amsaidie. Mke ambaye la, usimsaidie huyu akututakia kheri. Akamwambia mke wangu, sijui nihuzunike kwa nyumba yetu kuporomoka ama nifurahike kwa kuwa imeporomoka hali ya kuwa tuko ndani sote. Waonaje ingekuwa si huyu Allah kumjalia sababu sisi tutoke ndani ya nyumba hii, si nyumba hii ingetuporomokea sisi tukawa walemavu iwapo tungekuwa hai na mtoto wetu tungempoteza. Kwa hiyo huyu ametufanyia ihsani kubwa, na Mola wetu hajatupa mtihani, ametupa neema. Wallahi Allah hakupatii mtihani isipokuwa ndani yake kuna neema kubwa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo jambo la kwanza linalotakiwa ni wewe ukipata mtihani uridhike. Nabii Allah Zakaria ameketi muda mrefu hajapata mtoto. Leo utapata mtu yamlaumu mke wake, wewe uzai. Kwani kule kuzaa ni tomato ama ni nyanya mtu aenda nunua sokoni? Wewe hivi, wewe vile. Kila kitu ni Allah anaupanga. Lillahi mulku samawati wal ard yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Yote naenda kwa mipango ya Allah. Zakaria ameishi muda mrefu ndani ya ndoa hajapata mtoto. Nabii Allah Ibrahim ameishi muda mrefu ndani ya ndoa hajapata mtoto. Ikiwa mke amezeeka, mnatarajia mume amezeeka kiasi gani? Kwa sababu siku zote mke anakuwa ni mdogo wa mume.
Ilipokuja bishara atapata mtoto, alisema aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, nitazaa vipi na mimi ni kinyanya kizere? Yule aliyeweza kumpatia huyu mwanamke ambao kwamba ni mzee mtoto, ashindi kumpatia mke wako ambao kwamba bado ni mbichi mtoto. Kinachotakiwa tusikate tamaa na tuwe na dhana njema na Allah tabaraka wa taala. Zakaria alayhi salatu wassalam amezeeka, lakini bado hajakata tamaa, alijua chochote anachotaka Allah anaweza. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Fattakhadha makanan khali wa qala bisautin khafi yunaji rabbahu alali rabbi habli min ladunka wali. Akapwekeka peke yake na akamnong'oneza Mola wake kwa sauti ya chini na kumwambia, Mola wangu, nipatie mtoto mwema ambao kwamba atakuwa ni kipenzi chako na utampatia radhi zako. Allah tabaraka wa taala akaweza kumruzukia kupata mtoto. Kinachotakiwa sisi turidhike na yale yote ambayo kwamba Allah ametuhukumia, kwani anaotuchagulia Allah ni bora zaidi. Ndo maana Musa alayhi salatu wassalam alikuwa na njaa na ni mtoto mdogo, kila ziwa analopatiwa analikataa pamoja na kuwa yuko na njaa. Ikiwa hii ni kadhia, wewe mzazi unaona, unaweza kusema Allah, mbona amhurumii mtoto mdogo, makosa yake ni gani? Lakini subhanallah, ilikuwa ni kheri kwake. Lau angekubali ziwa la mama mwingine yoyote, hangepata sababu ya yeye kurudi kwa mamake. Waharramna alayhi almaradhi'a min qabl faqalat hal adullukum.